Khairiyya TV kama tulivyotoa habari hapo mwanzo tukiwa katika viwanja vya stendi ya zamani. Taharuki ni kubwa na moto bado unazidi kuwa mkubwa, ambapo tayari zimamoto wamefika na wakiendelea na juhudi, huku TANESCO wakiwa wanakata umeme kwenye baadhi ya maeneo, lakini hali ya moto bado inazidi kuwa kubwa na huku taharuki ikiendelea kutanda. Khairiyya TV tuko eneo la tukio huku tukiendelea kutafuta chanzo cha habari cha yaliyojiri hapa katika eneo letu muda huu, na mwandishi wako Hassan Makanya kutokea Khairiyya TV online. Mambo bado si mazuri na tayari zimamoto wamekuja, lakini moto bado unaendelea kushamiri. Ni hali ya hatari na tunaechelea kwamba maduka mengi yakaungua ikiwa juhudi za haraka zitachukuliwa. Ni katika viwanja vya stendi ya zamani. Wapo ambao wanajaribu kuokoa mali zao, lakini bado hali inaonekana kuwa ni tete, huku baadhi ya watu waliopo eneo hili wakishindwa nini la kufanya. Na lau moto ulivyoanza ni kama dakika 30 nyuma, ukiwa upo katika upole, lakini kadri masaa yanavyozidi kwenda moto unazidi kupamba moto, huku majirani wakiendelea kutoa bidhaa zao, lakini wananchi wanazidi kujaa katika eneo hili. Kama inavyoonekana moto unazidi kuwa mkubwa katika maeneo haya, na zimamoto bado wakiendelea na juhudi zao wakiwa wameingia katika eneo hili kujaribu kuepusha madhara yasiwe makubwa sana, japokuwa tayari hali inaonekana ni kubwa na moto huu hautoweza kuzimwa isipokuwa na zimamoto. Tayari zimamoto wameshafika eneo la tukio, wakiwa wanajitahidi kufanya juhudi zao, tukifanya kwa tahadhari sana. Timu ya Khairiyya TV tuko maeneo haya na watu wengi wamewasili hapa katika la tukio. Tuko na mashuhuda wa tukio ambao wamepata nafasi ya kushiriki muda huu, wana jambo la kusema. Dada, salamu alaikum. Mashuhuda bado wako na taharuki, hivyo hawawezi kueleza kila kitu, wanashindwa kuelewa, wanashindwa kuelewa bado wana hali ngumu, lakini zimamoto wamefika na juhudi zinatazamiwa kuwa ni nzuri, lakini tayari shughuli nyingi za kibiashara zimeshasimama. Bakhresa imeungua na nyumba zaidi ya 4 bado zipo kwenye taharuki ya kuangamia kwa moto. Wako wanaojaribu kuhamisha, lakini ni juhudi zinazoonekana kutokufikiwa. Timu ya Khairiyya tuko hapa ndani ya dakika chache, waandishi wa habari wakiwa wamewasili kabla ya vyombo vingine, japokuwa tunaendelea kuiona juhudi ya zimamoto, tayari wameshawasili maeneo haya. Shughuli zimesimama na umeme umejaribu kukatwa maeneo haya. Sasa hivi kuna giza, umeme umekatwa na TANESCO ili kuweza kupisha shughuli hii. Khairiyya TV tuko eneo la tukio, tukiendelea kuletea habari zote ambazo kama zinajiri, japo bado hali ni tete na hali ni ngumu. Endelea kuungana nami Hassan Makanya kwa matukio yote mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuwa nasi, asante.